Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii. Mpenzi wangu mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii, na kuambia kwamba hii ndio station nambari moja inayosambaza habari ya kweli kuhusu mambo yanayotendeka ndani ya Kisii na nje ya Kisii ambayo yanahusu watu wetu. Hii tena tunasikitika kutangaza kifo cha mmoja wa kikundi maarufu kinachojulikana kama Team Strong. Mmoja wa kikundi hiki yasemekana kwamba amejinyonga katika nchi ya Saudia baada ya kutofautiana na bwanake. Eunice Okiomeri kutoka maeneo ya Eberege ameweza kujinyonga katika nchi ya Saudia kwa kutofautiana na bwanake. Duru za kuaminika zasema kwamba bwanake alikuwa ameoa na Eunice alipokuwa anaulizia mtoto alidaiwa hela shilingi 10,000. Kupata habari kamili ama habari zaidi, acha tuungane na mwenzetu Tuliza Akama kwa habari zaidi.
Okay, hello Pro Dennis Onyamo. Wairire buya. Kuna huyo msichana nimepewa information kutoka Saudia, amekufia Saudi Arabia and the information imetoka kwa dada yake anaitwa Lilian Osebe Okiomeri. Lilian Osebe nilimchukua na agency yangu ya Lukumark. So na Eunice dada yake alienda na ofisi ya Manpower. So dada yake ndiye amenipatia information ya Kidia. Baadaye kidogo kidogo Mwarabu sponsor ya Lilian akamuweka video akatuma kwa ofisi. So ofisi ilikuwa inataka clear information, ni kweli dada yake amekufa. Ndio nikaanza kufuatilia, tumeongea na baba yake, baba ya wasichana hao ako Nakuru, anaitwa Ericho Kiomeri. Kwa msichana ni Eberege. So the information I have for now, msichana alichinyonga. Msichana alichinyonga kwa sponsor yake because of the crisis na bwana yake alijiua Warabuni. Baada ya kufuatilia, bwana yake ameoa na mtoto alikuwa kwa mzee wake huyo. Ile harakati ya kuongea anahitaji mtoto wake, wakamuomba 10,000 na walikuwa na 5000. Sijui hiyo pesa ni ya nini. Akasema ako na 5, walikataa, akadecide kujitoa. Hiyo ndio information niko nayo. Ni Triza kama anaongea. That is the only information I have for now. Kesho ndio nitaenda kwa familia nijue vile kunaenda, juu hao ni watoto wangu sasa.
Lilian, Lilian.
Asante mpenzi mtazamaji kwa kutuaminia kwa habari zetu na kuwa subscriber wetu nambari moja. Kwa sasa kama wewe mwenyewe hujasubscribe, subscribe kwa channel yetu tukupashe habari zaidi zinapotokea kutoka maeneo yetu ya Kisii na maeneo yote ya Kenya. Endelea kutazama Mwamogusii TV. Eye nere enkoro y'omogusii. Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.